Waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi katika eneo la Kisii baada ya wakfu wa AIDS Healthcare Foundation Kenya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisii kujenga kliniki ya kisasa na maalum ya kuwashughulikia waathiriwa hao katika hospitali ya kaunti ndogo ya Oresi. Kliniki hii inapania kupunguza msongamano unaoshuhudiwa na vilevile unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa. Hatua hii imeafikiwa baada ya ongezeko la waathiriwa kususia utumiaji wa dawa kwa kuogopa kufika hospitalini kupokea vidonge hivyo.
Naam, asante sana Adrian Kilemi na kupata vyema kabisa kutoka gatuzi hili la Kisii ambapo nilipo hapa niko na baadhi tu washikadau mbalimbali ambao hasa ukiangalia tu nyuma yangu ni shughuli nzima ambayo inaendelea ya ujenzi ambao unaanzishwa sasa hivi. Tutakuwa nafanya tu kuweka jiwe la msingi, lakini nitakuwa nazungumza na washikadau hawa ambao wapo hapa. Pengine tuanze na mama huyu atueleze hasa ujenzi huu utakuwa unawasaidiaje nyinyi kama waathiriwa.
Kwa majina naitwa Beatrice, mimi ni client wa hapa Oresi. Hii ujenzi itatusaidia sana. Penye tulikuwa tumesongamana, hatukukuwa tunakuja tunaenda mapema vile tulikuwa tunataka, lakini hii ujenzi tunaona kila kitu itakuwa kwa nyumba moja sasa. Kama ni daktari atakuwa huko, tukienda triage itakuwa huko, nini itakuwa huko, lab itakuwa huko, madawa itakuwa huko, hata privacy yetu itakuwa vizuri sana. Tunasema asante kwa HF kwa sababu walikuja ya kwanza tukaongea, wametusikia sauti yetu, sasa tunasema imesikika leo.
Pengine kuna wale ambao wapo pale nyumbani wamekuwa wakiogopa kuja kupata vidonge. Wito wako ni upi ili kuweza kuhakikisha kwamba usambaaji wa virusi hivi vimeweza kupungua?
Ile kitu nitawaambia ni ile, wale wenye wanakunywa madawa wakunywe vizuri, wale wenye wanaogopa kuja kupimwa wakuje wapimwe, mwenye anapatikana na virusi aendelee kukunywa dawa yake vizuri, ile usambazaji ipungue. Na wale wamama wajawazito wakuje wapewe madawa, kama kuna virusi atapata mtoto mwenye hana virusi, kwa sababu wengi wanafikiria akiwa na mimba anazaa mtoto mwenye ako na virusi. Hiyo itatusaidia kukapu hiyo transmission sana.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata mtaalamu atueleze, je, usambaaji wa virusi katika kaunti hii ya Kisii ipo vipi na pengine ni yapi yale ambayo mikakati serikali ya kaunti hii imeweza kuweka ili kuhakikisha kwamba hasa wakati ambao tunahisi kwamba usambaaji wa virusi kwa vijana wadogo unazidi kuongezea, yani ile tunaita new infection rate ipo juu. Ni yapi yale ambayo unahisi yanafaa kufanywa?
Kwa majina naitwa Margaret Onkoba. Mimi ndiye the sub county HIV coordinator Kitutu Chache South. Kile ambacho tunaona kwa sasa ni kwamba the rate of transmission of HIV, I mean the rate of new infections of HIV among the adolescents inaendelea kwenda juu. Mikakati ambayo serikali imechukulia kuhakikisha kwamba the new infections zinaenda chini ni kwamba we are trying to empower our adolescents, we are trying to bring them on board. Tunawapeleka kwa we invite them for trainings so that tunaweza kuwaelezea ni vipi ambavyo wanaweza kujilinda ili wasije wakapata wasije wakakuwa infected by HIV. Na wale ambao already wamepata the infection, tunajaribu kuwaelezea ni vipi ambavyo wanaweza kuishi ili wasije wakafanya zile transmission zikaenda juu.
Pengine kwa kifupi tutueleze takwimu zipoje?
Among the adolescents, tuko na zile among the new infections za HIV ni 20% in adolescents, and that is the age ya around 15 to 24 years old. Yeah.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mkurugenzi atueleze hali ipo vipi, mradi huu utakuwa una kadri ya shilingi ngapi vile, na pengine ni kipi kile ambacho kiliweza kuwapa msukumo ili muweze kuja kuhakikisha kwamba mradi huu umemfanikisha katika eneo hili baada ya kufanya mazungumzo na baadhi ya waathiriwa.
Asante sana kwa jina, mimi ni daktari katibu mtendaji wa shirika la AIDS Healthcare Foundation hapa Kenya. Kwa jina ni Dr. Samuel Kinyanjui. Niseme kwamba Kuwa tukishirikiana sana na serikali ya kaunti ya Kisii. Ushirikiano huu umepelekewa kwamba tumeendelea kuona kuna maradhi ya HIV na hasa kitu kinaitwa unyanyapaa hapa, stigma iko juu sana, hasa wamama wajawazito wakati mwingine wakitamani hata kuchukua hatua ya kwenda kwa the neighboring county kutafuta kupimwa na matibabu. Hapa katika kliniki hii ya ndogo ya Oresi, ya hospitali ya Oresi, kliniki yenyewe ni ndogo, yapata kama fiti 20 kwa 20 na iko na vyumba kama 6 pale ndani. Kuna msongamano mkubwa sana wa wagonjwa mahali wanapogojea pale. Unaona hii ni nchi ya mvua, wengine inabidi wajikinge mvua kwenye nyumba zingine wakingoja kuitwa, kwa sababu ile kliniki ni ndogo sana, hawezi kukaa zaidi ya watu 10 pale. Kila chumba kina madaktari wawili wakiona wagonjwa wawili kwa wakati mmoja. Ile privacy hamna kabisa. Na kwa hivyo wagonjwa wengi wakikuja hapa baada ya kukaa kwa muda kidogo wanakimbia, tunawapoteza, na kwa hivyo wanaacha kukunywa dawa, virus inaendelea kuongezeka kwa mwili, na kwa hivyo wanaendelea kusambaza. Kama AHF tumetenga mwaka huu milioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa kliniki hii mpya ya CCC hapa Oresi. Itakuwa ni 5 times ya ile existing clinic. Na kwa hivyo italeta all the services together, kama vile unasikia waiting area kubwa, mahali pa kufanyiwa utabibu pale, lab ziko, pharmacy itakuwa ndani, na kila daktari atakuwa ni mmoja kwenye chumba chake, yeye na mgonjwa wake. Kwa hivyo maximum privacy.
Naam, asante sana Adrian Kilemi. Tu kinavyozidi kuona tu mafundi wanaendelea na kazi yao kuhakikisha kwamba waathiriwa wa gonjwa la ukimwi wanapata fursa ya kutabasamu, kwa sababu ni kliniki ambayo itakuwa na nafasi nyingi, vyumba zaidi ya 4 vya kuhakikisha kwamba wao wanapata kutibiwa na kupata uhuru wao na kupunguza unyanyapaa. Na kwa hivyo kutakuwa bado vile vile natoa uhamasisho na mafunzo kwa wengi ili kuhakikisha kwamba usambaaji wa gonjwa hili unazidi kupungua au visa vile ambavyo vinazidi kuripotiwa vinazidi kupungua. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni, lakini kumbuka kwamba mtazamaji wetu tutakuwa nafuatilia taarifa hii ili kuweza kukufahamisha au kukutaarifu katika habari zetu za hapo baadaye. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Asante sana Kombo Alfayo, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo bila shaka tunazidi kuizamia. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo atakuwa anakujuza mengi zaidi, lakini tukisonga mbele na taarifa.